Mtazamaji, mimi ninaitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kijiji cha Kisimiri Juu kilichopo katika halmashauri ya Meru wilayani Arumeru mkoani Arusha. Hapa leo amefika kamishna jenerali wa kupambana na madawa ya kulevya nchini, Mheshimiwa Aretas Lyimo, na amekuja kuzungumza na wananchi wa eneo hili, ambapo siku za nyuma zilizopita alifika katika maeneo haya kwa ajili ya operesheni maalum ya kutokomeza zao haramu la bangi, lakini leo amekuja kwa ajili ya kuelimisha wananchi namna ya kuachana kabisa na zao hilo, huku akiambatana na viongozi wa dini pamoja na mzee wa kimila, Mzee Eli Kisongo, na wao wenyewe wananchi wamekiri kwamba hawatorudia tena kulima zao hilo la bangi, licha ya kwamba awali walikuwa wanafanya hivyo, na kwa muda wote huo katika operation hizo ambazo zilikuwa zikiendelea wamekuwa wakiteseka, hasa watoto kukimbia na wanawake kutoka nyumbani kukimbilia milimani, hasa kipindi hiki, na eneo hili lina baridi sana na zaidi sana. Kwa sasa wao serikali imewahakikishia kwamba wako salama kwa sababu wamekubali kutii maelekezo ya serikali kwamba serikali inapiga marufuku matumizi ya madawa ya kulevya ikiwemo swala zima la bangi. Mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni Kisimiri.
Leo nimekuja kuwainjilisha, nimekuja kuwapa neno la heri, neno la busara, ili sisi sote sasa tuweze kwenda na mwenendo wa serikali wa kutii sheria bila shuruti, kuhakikisha kwamba katika maeneo yetu yote hakuna zao la bangi linalolimwa tena kwenye maeneo yetu. Mwanzoni tulivyokuja kwenye operation zile siku 8 zile, tulikuja kikazi, tulikuja kioperation, si ndio eh? Na watu mkahama kwenye nyumba zenu. Lakini nafurahi leo tuko wote hapa. Hakuna tena aliyehama kwenye nyumba, kwa sababu tumekuja kwa amani, tumekuja kuwapa elimu ili sisi sote tuweze kujua tatizo la dawa za kulevya, madhara ya dawa za kulevya, madhara ya kulima bangi, madhara ya kuvuta bangi, ili tuhakikishe tunajenga kizazi cha kesho, kizazi cha wachapakazi, kizazi cha wazalishaji, kizazi ambacho kitajenga uchumi wa nchi. Kwa sababu kwenye maeneo yetu haya athari ya bangi inaharibu zaidi vijana. Athari kubwa inapoingia kwa vijana, wanashindwa kuzalisha. Wanaposhindwa kuzalisha, nchi haiwezi kuendelea kiuchumi, kwa sababu vijana wengi ambao ndio nguvu kazi ndio inayoharibiwa na bangi. Kwa hiyo tumekuja, wazazi wangu, ndugu zangu, vijana wenzangu, tuhakikishe sasa tunapiga vita zao la bangi na tulime mazao mengine mbadala ambayo yatatusaidia kukuza uchumi wa nchi yetu. Serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inataka kila mwananchi ahakikishe kwamba anapiga vita dawa za kulevya ili nchi iweze kupata maendeleo. Kwa hiyo leo mtapata elimu, tutawagawia pia vipeperushi hivi vinavyoonyesha madhara ya bangi. Na haya madhara najua wakina mama tumeona pia kwenye clip, wanasema pia watoto wao wamepata madhara makubwa ya bangi, na ndio maana hawawasikilizi wazazi wao, hawafanyi kazi, wanazurura, hawazalishi, lakini pia wamekuwa na viburi vilivyopitiliza, lakini pia wengi wamejiingiza kwenye uhalifu kutokana na athari wanazozipata kutoka bangi wanazozitumia. Kwa hiyo tutawapa vipeperushi hivi na vitawasaidia ili msome muweze kuona yale madhara ambayo mnayapata, mkidhani labda ni mtoto amekuwa na tabia yake, kumbe imesababishwa na bangi. Ili sasa sisi sote, wazazi, vijana, jamii kwa ujumla, lakini pia na viongozi wa serikali walioko kwenye maeneo yenu, wahakikishe sasa tunaendelea kuhakikisha tunafika bangi yote iliyopo ili kusiwe na bangi tena. Baada ya muda, kama wazee wa kimila walivyotuambia, baada ya mwezi mmoja tutarudi ili kuhakikisha tunakagua mashamba yote ili kuhakikisha kwamba hakuna shamba ambalo litakuwa na bangi. Kwa lile shamba ambalo litakuwa bado lina bangi, kwa hiyo wale wahusika ambao sasa watakuwa na yale mashamba tutaendelea kuwakamata ili waendelee kufuata, ili sheria iendelee kufuata mkondo wake. Lakini kwa wale wote ambao watafyeka bangi yao na shamba halitakuwa na bangi kama mlivyoahidi, tunahakikisha kwamba tunawapa mbegu mbadala. Wizara ya Kilimo itakuja kuwapa elimu, lakini mtalima Mazao mengine ambayo yatawasaidia katika kukuza uchumi, lakini pia kukuza uchumi wa nchi. Kwa hiyo tuwaombe wote tuweze kuwa marafiki wa serikali kwa kutii sasa maelekezo ya serikali ili maeneo yetu yote sasa yasiwe tena na kilimo cha bangi, si ndio? Wote tutatekeleza hilo? Kwa hiyo tukija tena baada ya mwezi mmoja hatutakuta hata jani moja la bangi, si ndio? Ehe, kwa hiyo tutakuja timu kubwa ambayo tutaenda vijiji vyote, Lesinoni, Kisimiri juu, Kisimiri chini, Monduli yote, kote maeneo yote hiyo tutakagua mashamba yote ili tuhakikishe sasa bangi imeisha na elimu itaendelea kutolewa kwenu ili kuhakikisha sasa sisi tunakuza kizazi cha kuisaidia serikali, lakini kizazi cha kesho cha kujenga uchumi wa nchi yetu.
Basi tuseme bangi zi, bangi zi, bangi zi, bangi hatutaki. Tunyoshe mkono kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, tujalie siku ya leo iwe siku ya baraka na fanaka. Mwenyezi Mungu, tujalie kheri hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu, tujalie mvua za kheri, tujalie baraka, tujalie watoto wetu wote hawa wawe na umri mrefu. Tuwaombe wazazi wetu wale wazazi watoto wao, watoto wale wazazi. Mwenyezi Mungu, lete kheri katika kijiji hichi, watu waache kulima bangi na kulima vitu ambavyo havipendezi. Mwenyezi Mungu, tia baraka katika kijiji hichi na tuletee amani yetu, na tumuombe Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ampe umri mrefu, ampe afya na ampe upeo zaidi wa kuangalia watu wanyonge, watu ambao wanastahiki msaada, na atuletee msaada mwingi sana hapa ili watu wawache kulima bangi, waweze kulima mazao mazuri. Baada ya kusema haya, Mwenyezi Mungu, tukubalie dua zetu na tukubalie amali zetu na tuwe na afya. Mwenyezi Mungu awaponye wale waliokuwa mahospitalini.
Tulijaribu kuomba serikali isitumie tena nguvu kubwa sana kuwakamata, badala yake tutoe elimu ili mjue madhara ya bangi, na wale ambao mtakubali kukamatwa tena, mkienda huko mkihukumiwa, mkipata madhara, hata mbele ya Mungu sisi hatutakuwa na lawama, kwa sababu tumeshawapa elimu ya kutosha. Tumeomba serikali isiwakamate tena, mkae kwa amani kama Watanzania wengine, lakini mlime mazao mbadala. Badala ya nini? Badala ya bangi. Bangi ni kitu kimoja kibaya sana sana tu katika maisha ya wanadamu. Inasemekana hii bangi hapa ni nzuri, lakini uzuri wake ni yale maangamizi yake ndio anaambia ndio mazuri, sio kwamba ni nzuri kama chakula. Maana bangi sio chakula. Hivi bangi ni chakula? Hivi mnapolima mnakula? Sasa kwa nini upige, kwa nini unalima kitu ambacho huli? Ndio tunasema ya kwamba sasa bangi basi, bangi basi ishe leo, na muwe raia wema, na wale wataalamu watakaokuja huku kuwaelimisha kuhusu mazao mbadala pia muwapokee vizuri, na wale mazao mengine ambayo ni hamyajui lakini akionekana yanafaa, pokeeni, mlime, muone matokeo yake. Nafikiri tunaelewana, naelewana. Alafu na jingine, rais wetu anakuja huku tarehe 25. Siku hiyo ni siku ya kupinga madawa ya kulevya duniani pamoja na bangi, na inaadhimishwa kitaifa hapa Arusha. Rais amechagua Arusha badala ya sehemu zingine zote, kwa sababu rais wetu anavyoonekana kwetu sisi anatupendelea vitu vingi. Piga makofi kwa rais. Anatupendelea vitu vingi sana hapa Arusha, kwa sababu Arusha ina watu ambao ni wakulima wazuri kwa mazao yale ya chakula na mboga mboga, isipokuwa bangi. Hiyo ya bangi hiyo ndio ambayo rais kabisa akubaliana nayo. Kwa hiyo na mimi niwaombe akina mama, achaneni na bangi, tulime mazao ya chakula. Vijana na wazee, achaneni na bangi, tulime mazao ya chakula. Nimesikia mambo yalikuwa yamezungumzwa Na huyu kamishna mwenzetu mwingine hapa ya kwamba serikali itafanya miundombinu kwa ajili ya kutengeneza barabara ili magari yaweze kufika huko, yani mawasiliano kwa ujumla. Lakini sio hiyo tu, hata na mambo mengine serikali inaweza ikafanya tu, ikawekea huduma zingine kwa karibu kwa huku.
Haitakiwi hata gongo. Sisi jamii ya Wamasai, mimi kama kiongozi wao mkuu nilishapiga marufuku kwamba kiongozi aina yoyote ndani ya jamii ya Wamasai, kama kundi la vijana, kama walezi wale wa baba watoto vijana, kama kiongozi wenyewe mkuu ambaye ni mkuu, tumepiga ni marufuku kupatikana polisi. Mtu amekamatwa akijihusisha na masuala kama haya, masuala ya madawa kulevya, bangi na madawa mengine. Lakini hata wabakaji wasijihusishe, wabakaji, watu wote wanaohusika na masuala kama haya, hata mtoto anayepewa mimba katika akiwa masomoni, nimeshapiga marufuku kwamba mtu yeyote kiongozi ndani ya jamii usipatikane. Ukipatikana tutakuhusisha, tutakufuta nafasi yako, sio tunakufuta, na kufuta mimi, na tutahakikisha tutakuunganisha na vyombo vya dola ambayo ni TAKUKURU, uwajibishwe kisheria. Hiyo tumeshaagiza kwenye baraza letu kuu la Maria. Nimeenda kwenye semina ya mahakama kuu kule Dar es Salaam, nakuta jina hili, taarifa ya Kisimiri ni watu wanayepanda bangi. Bangi katika asili ya Kimasai haipo, si ndio jamani? Haipo. Hata ugoro ile kwa asili ya Masai ufuti bila kutoa ng'ombe kwa baba wako, si kweli? Ugoro ile, ugoro, si ndio sheria? Wanapima kwamba mtoto asiyokuwa na akili sawa sawa atafuta bangi bila kuruhusiwa na babake, si ndio jamani? Na akiruhusiwa lazima utoe ng'ombe, ndio ng'ombe kike, si ndio jamani? Leo tunaingia kwenye bangi. Ni kitendo kibaya katika sheria ya Kimasai, ni laana.
Mimi unaponiona mimi hapa ni kama mzee mwingine tu kwa nguvu na kitabia, lakini sipandi ile dawa kulevya. Serikali imeingia kwangu, ameomba msamaha kwa usumbufu wangu kuja kunisumbua kwenye boma wangu, sitaki. Maana inasikia kwenye chombo cha habari kwamba dawa kulevya ni mbaya, na mimi naogopa serikali, sheria naogopa sana. Asante kuja kwa usalama wenu kuelimisha hawa watu. Hawa watu kwa kweli sio anafanya makusudi, sababu ya tatizo la tumbo, uchumi hawana mbadala. Labda yule anaoanza kupanda akaona utamu kidogo, wengine akapokea ile zao kusema ndio zao na tuweza kulima sisi, lakini sio nzuri. Nimemuona watu ambacho wasijana ameharibikiwa kiakili kama kichaa moja kwa moja. Bahati nzuri hawa watu wanadanganya wengine, waenda akausia wengine, lakini wao hatumiagi.
Swala la msingi nisema kwamba tupewe nini hatimiliki ya kijiji. Hiyo imesumbua sana. Kata yetu nzima wanayo hatimiliki ya kijiji. Lakini kuna mgogoro mdogo kama ulivyosikia imetunyima hiyo hati ya kijiji. Tulikuwa tunapanga mipango bora ya ardhi. Hiki kijiji chetu mnachosema kwamba kuna vyakula vya kuingia, hata mkileta karoti, mkileta viazi, kazi bure. Sababu kesho kutwa tunaingiza ng'ombe kwenye mashamba, tutakula nini? Wakati eneo limeleta mgogoro. Inabidi ng'ombe ingie mashambani, uwe na shamba yako, uwe na mahindi huko ndani, ama uwe na karoti, inaliwa na ng'ombe. Lakini tunaahidi kwamba hiyo mgogoro ikiisha, juzi mkuu wa wilaya amesema ataimaliza. Lakini kuna doa kidogo, hizi ndio tumeenda. Kuna kitu kidogo ameingiza ambayo wananchi hawajapenda kabisa. Tumeleta jana karibu mwenyekiti apigwe mawe. Amesema tunahitaji sisi tumeleta ujumbe kwamba mkuu wa wilaya ameomba tuunde kamati zote mbili. Kuna mama mmoja amesema kwamba Kuna mama anaweza shiriki wanaume wawili, watapigana. Hakuna hata siku moja mtu ambaye atasema yani kule aje huku, labda diwani huyu aende Donyo Sambu na Donyo Sambu aje huku, tushachanganya yote hiyo hivyo sawa, lakini haiwezekani. Tunaomba hilo, nafikiri afisa usalama yuko hapa, hilo tumefikisha hapa, sababu likuwepo. Mwenyekiti alikuwa apige mawe na yule mzee uliyomtundika nini lile jahazi, na mimi nikajificha saa hiyo, sijasema tena, nimenyamaza. Mwenyekiti amepigwa mawe, mimi nikajificha, nikasema siongei tena. Hiyo imeshakuwa kidonda sugu. Wakuu wa wilaya watatu wamekuja hapa, mkuu wa mkoa amekuja hapa. Hiyo kitu imeshindikana. Kitu kidogo tu, mipaka imepimwa, eneo liko Kisimiri. Ile tu kusema kuanzia leo msikanyage eneo la watu imekuwa tatizo. Swala la bangi litaisha. Kama washili wameshasema liishe, litaisha kweli na itaisha. Na yani utakapoenda kurudi hapa, rudi kama rafiki. Lakini na wewe usiende kunyamaza. Kwa hiyo masuala uliyoambiwa yote, laana itakayokuua ya mama hawa, wakose barabara ya kupitishwa wapeleke kliniki, wakose mbadala ile zao mbadala la kuleta hapa. Mimi tumeshakaa muda mrefu hapa tukitamani tupimiwe kama karanga itaingia eneo hili. Sababu kweli hii ni kubwa. Kuna sehemu ambayo hata naona mahindi hii. Hii mahindi imeonyeshwa, lakini unaona vile iko sasa hivi. Kama mwaka huu kuna njaa sana. Sababu kuna mzee mmoja ameongea hapa, si ni daktari, akasema kwamba hapa mnaingiza njaa wenyewe. Ni kweli tumeshaingiza njaa. Sababu watu wengi walikuwa wanategemea auze hiyo bangi, wanunue mahindi. Sasa watauza nini? Na bila sana nyie mpeleke hilo jukumu la hiyo njaa, tupate mahindi ya kula mwaka huu. Sababu tutakufa kweli na njaa mwaka huu. Naomba hilo ulibebe mheshimiwa. Tunasikia tu sehemu zingine wanapewa posho, lakini kijiji hiki hujaona kitu kama hicho.